Tunaanzia huko Mashariki ya Kati tunakoarifiwa kuwa Qatar imeamka leo Jumatano ikiendelea kufukua vifusi baada ya shambulizi la anga la Israel lililolenga viongozi wa kisiasa wa Hamas waliokuwa kwenye mkutano mjini Doha kujadili pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano huko Gaza. Shambulizi hilo liliua angalau watu 6 na kuibua mzozo wa kidiplomasia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na hatua iliyochukuliwa na Israel ambayo pia inaendelea kukosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa. Lakini Israel yenyewe imejitetea na kuahidi kuendelea kuwalenga maadui zake popote walipo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Qatar imesema shambulizi hilo lilihusisha makombora yaliyopenya bila kutambuliwa na mifumo yake ya ulinzi. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiongozi wa mazungumzo wa Hamas, Khalil Al-Hayya, pamoja na walinzi wake kadhaa. Doha imesema Israeli imekiuka mamlaka yake, ikilitaja tukio hilo kuwa ugaidi wa kiserikali. Kwa upande wa Israeli, balozi wake katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alitetea operesheni hiyo akisema haikulenga Qatar bali Hamas na kwamba taifa lake halitendi kila mara kwa maslahi ya Marekani. Lakini kilichoibua mshangao zaidi ni sauti ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye alimkosoa waziwazi mshirika wake wa karibu Israeli.
Well, I'm not thrilled. I'm not thrilled about it.
Sijafurahishwa, sijafurahishwa kabisa na hilo. Nimekasirishwa sana na jinsi mambo yalivyotokea, lakini nitasema hili, tunataka mateka warudishwe, lakini hatujafurahishwa na hali nzima.
Thrilled about the way that went down today.
Trump alisema alimwelekeza mjumbe wa Marekani Steve Witkoff kuionya Qatar kwamba shambulizi lilikuwa linakuja, lakini Qatar ilipinga baadhi ya madai yaliyotolewa na ikulu ya White House ikisema ripoti kwamba ilipewa taarifa mapema kabla ya shambulizi si za kweli na kwamba simu kutoka kwa maafisa wa Marekani ilipokelewa wakati milipuko ilikuwa tayari inasikika katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Mona Yakubian, mshauri mwandamizi na mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati katika kituo cha utafiti wa kimkakati na kimataifa CSIS, ameliambia shirika la habari la Reuters Jumanne kwamba alimuona Rais Trump akijihusisha wazi na jitihada za kudhibiti madhara na kwamba alikuwa anaelewa na kusikia hasira ambayo Qatar imeonyesha kuhusu shambulizi la Israeli na kuongeza kuwa shambulio hilo litaathiri pakubwa juhudi za kumaliza mzozo wa Gaza.
And I think he's seeking to do what he
Na anaamini anajaribu kufanya kila analoweza, kwanza kusisitiza kwamba Marekani haikuidhinisha shambulizi hilo, na pili kujaribu kupunguza hasira za Qatar ili huenda Qatar ikarejea katika jukumu muhimu la upatanishi ambalo imekuwa ikilifanya.
mediating role that it has played.
Ukosoaji wa shambulizi hilo umetolewa pia na mataifa mengi ya dunia yakiwemo Urusi, China, Japan, huku rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akisema Israeli sasa imegeuka kuwa taifa la kigaidi na linalolenga kujitanua kwa kutumia nguvu za kijeshi. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Zayed Al Nahyan anatarajiwa kuwasili Doha hii leo kufuatia shambulizi hilo, na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman atawasili kesho Alhamisi kwa ajili ya kuonyesha mshikamano. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya kupitia rais wake wa halmashauri kuu Ursula von der Leyen umetangaza kusitisha malipo yote ya msaada kwa Israeli na kupendekeza vikwazo vipya dhidi ya mawaziri wenye msimamo mkali wanaochochea mauaji ya Wapalestina na walowezi wa Kiyahudi.
Tukisalia kwenye suala hilo, mwenzangu Rashid Chilumba amezungumza na Thomas Kibwana, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na kwanza amemuuliza kwa nini shambulizi la Israel nchini Qatar limezusha ukosoaji mkubwa licha ya maelezo ya Israel kwamba liliwalenga viongozi wa kundi la Hamas.
Lawama ni kubwa kwa sababu Israel imeshambulia nchi ya Qatar kwenye ardhi ya Qatar ambayo sio sehemu ya mgogoro huo. Lakini isitoshe ni kwamba Qatar kama nchi ndiyo sasa hivi wanashughulika kujaribu kutafuta amani kati ya Israel na Hamas, wakiwa wanajadiliana kuhusu namna ya kusitisha mapigano. Sasa wakati hili shambulio linatokea, viongozi wa Hamas walikuwa wanajadili makubaliano ya kusitisha mapambano ambayo yalikuwa yameletwa mbele na Marekani. Sasa wengi wanahofia kwamba shambulio hili sio tu moja imevunja sheria za kimataifa kwa kushambulia nchi nyingine ambayo haiko kwenye mgogoro huo, lakini pili, hii inaathiri mazungumzo ya amani ambayo yanaendelea kwa hivi sasa.
Lakini viongozi nchini Israel wanajenga hoja kuwa lengo lilikuwa ni kundi la Hamas, na afisa mmoja wa serikali ya Israel ametoa mfano kuwa hata Marekani iliwahi kumsaka Osama bin Laden Na kumuua nchini Pakistan kwenye ardhi ambayo sio nchi yake ya asili. Kwa nini Israel haiwezi kushambulia kundi la Hamas kwenye taifa jingine?
Cha kwanza kabisa tuweke sawa kwamba nchi moja kuvunja sheria haipi uhalali wa nchi nyingine kuvunja sheria. Hiyo ni sawa na kusema kwamba fulani alienda kuiba kwa fulani, kwa nini mimi siruhusiwe kuiba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hata huko nchini Israel maoni yamegawanyika kuhusu shambulio hili, ambapo pale familia za wale mateka wa Israel waliochukuliwa na Hamas, familia zao zinadai kwamba tukio hili alilofanya Israel litaathiri usalama wa ndugu zao ambao wako chini ya Hamas sasa hivi, wakiogopa kwamba Hamas wanaweza wakalipiza hili shambulio kwa kuwadhuru ndugu zao, au pale ambapo mazungumzo yakivunjika ndugu zao wasirudi kabisa. Kwa hiyo wengi wanajaribu kujiuliza kwamba ili tukio la Israel kufanya hivi linaleta manufaa gani hasa kwenye kutatua mgogoro na kumaliza tatizo lililopo.
Unaamini hicho kinaweza kutokea, hicho ulichokisema cha jitihada hizi za kumaliza vita zikakwama kutokana na shambulizi la mjini Doha?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Mazungumzo yanaweza kakwama kwa sababu pale ambapo unashambulia kikundi cha watu ambacho mnajaribu kujadiliana nao, lazima itaathiri mazungumzo. Na ikumbuke kwamba pamoja na kwamba kiongozi wa Hamas hakuuliwa, mtoto wake kauliwa. Sasa pale ambapo kiongozi mkubwa ambapo mnajadiliana naye kuhusu kutatua mgogoro, pale ambapo mwanaye anauliwa kwenye hili shambulizi, lazima itaathiri mazungumzo haya yanayoendelea. Hiyo ndio hofu kubwa ya jumuiya ya kimataifa kwamba badala ya kupunguza joto lililopo kwenye mgogoro huu, kitendo cha Israel kitaongeza joto na kuongeza nchi zingine kwenye mgogoro, kwa sababu sasa hivi Qatar imeshambuliwa kwenye ardhi yake. Yawezekana naye Qatar ili kulinda heshima yake kama nchi ikaamua kufanya mashambulizi, au Qatar ikaamua kujiondoa kama msuluhishi kwenye mgogoro huu kati ya Hamas na Israel.
Nam ni mwenzangu Rashid Chilumba alipozungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Thomas Kibwana kuhusiana na shambulizi hilo la Israel huko Qatar.